Na habari, karibu sana ndani ya Fakati, kipindi kizuri kabisa katika Student Connect, tukiwa tunazungumzia zile fakati mbalimbali ambazo zinapatikana katika vyuo vikuu, na leo niko na mwenyeji wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pengine wewe ni mwanafunzi ambaye unatamani kusomea jambo fulani, lakini hujui ukasomea fakati gani. Brother, karibu, pengine Watanzania ambao wanakutazama wakufahamu wewe ni nani na unachukua fakati gani katika chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam.
Naam, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa wote ambao wananitizama, mimi naitwa Bwana Ali Kheri Ahmad. Katika majina yangu hakuna jina la Kibantu, lakini mimi ni Mbantu, ni Mtanzania, lakini kama nilivyotambulishwa hapa ni mwanafunzi wa chuo hichi kikuu Harvard of Tanzania, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Natokea shule kuu ya biashara, nasoma shahada ya awali ya biashara katika fedha, yani Bachelor of Commerce in Finance.
Okay.
Kwa wale ambao wananitizama kusoma International School of Tanganyika, I'm from University of Dar es Salaam Business School.
Okay.
I'm pursuing Bachelor of Commerce in Finance, corporate finance actually.
Okay. Naam, hii imekaa vizuri na yamkini tunataka tufahamu au Mtanzania huyu anayekutazama anataka kufahamu hii faculty ambayo unasomea uliifahamu vipi? Na ukajikuta umeipenda au ulisukumwa tu usomee?
No. Hapana, mimi sikusukuma kuisomea hii.
Okay.
Naweza nikampa credits late Magufuli.
Okay.
Kipindi cha uongozi wake kulikuwa kuna makelele kwamba uchumi umefanya hivi, uchumi, nikawa najiuliza sana, watu walikuwa hawanipi majibu yaliyonyooka.
Okay.
Wananiambia fedha ngumu, na natoa 1,000 mfukoni mwangu, naambia hii hapa 1,000. Yaani ile ya zamani nionyeshe ugumu uko wapi. Kwa majibu yao yalikuwa hayaridhishi. Nikawa napambana sana kupata majibu, lakini imeambatana na ndoto yangu ninayoitaka. Mimi nataka kuitikisa dunia. Ni jambo ambalo mtu akikusikia anaweza akasema huyu atatikisa vipi dunia huyu. Nikafanya tafiti yangu ndogo, nikagundua vitu ambavyo vinatikisa dunia vinne vitano.
Mm.
Hii ni subjective, asije mtu akasema bwana yule alisema kwenye faculty.
Okay. Okay.
Faculty hawajasema hivyo, ni maono yangu mimi.
Mm.
Nikagundua leadership, mambo ya kisheria, mambo ya kidini dini na mambo ya fedha.
Okay.
Ukifanya tafiti yako hivyo vidude vinne, faculties nne za namna hiyo.
Mm. Mm.
Kuna watu wanasoma religious studies, ethics, unaona wakina Padri Kitima, wakina nani.
Mm.
Sasa wale watu wana control dunia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuicontrol dunia.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikafika kwenye finance. Kwa curiosity ambayo ilitokana na uongozi wa the late, lakini na malengo yangu mimi kucontrol dunia kwa sababu hatuendi bila fedha. Kwa hiyo nika arrive katika hii faculty of finance.
Okay.
That's why nasoma corporate finance. The world is nothing without economics and finance, ndugu mtazamaji.
Okay.
Naam.
Masuala ya kutikisa dunia. Kuna masuala mazima. Ya tunafahamu kwamba fedha ya imekuwa ni kilainishi cha mambo mengi sana, hata kwenye suala zima la familia, mahusiano.
Naam. Naam. Sahihi.
Usipokuwa na fedha mambo yanakuwa hayaendi kabisa.
Haya kweli.
Kwa hiyo fedha inahitajika sana kwenye kila eneo.
Sawa, sahihi, sahihi, sahihi. Ndio.
Na tukizungumzia hapo kwenye yetu hiyo hiyo engo, kuna mwanafunzi ambaye amemaliza sasa kidato cha sita na kila kichekecha akipiga mahesabu yake anaona nikasomee nini chuo?
Naam. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwa wewe umeshazungumza kwamba umesomea hiki, tunamfanyaje huyu mwanafunzi ambaye anakutazama sasa aweze kushawishika na kuelewa mambo ya finance, nini ambacho kimejificha kule?
Okay.
Yes.
Ndugu mtazamaji, specifically kijana wangu ambaye upo mwaka wa mwisho katika advanced secondary education. Wewe upo form 6, upo form 5.
Mm.
Mimi kama kaka yako na kueleza kwamba uje usome corporate finance kwa sababu kadhaa. Lengo la kusoma finance ni ina malengo matatu specifically. Tunapata wapi fedha kwenye mashirika, lakini unaweza ukaapply hata kwako.
Mm.
Tunaitumiaje fedha?
Mm.
Tunawekeza wapi fedha?
Okay.
Kwa hiyo kila unachokiona, kuna ujenzi sehemu, sehemu watu, chochote ambacho kimefanyika, bloodline ni fedha.
Mm. Yeah.
Nikisema bloodline ni kama wewe ulivyo, unapiga ngumi, unatembea, lakini una damu inatembea. Kwa hiyo kila kinachofanyika katika hii dunia, katika uchumi, kinahitaji fedha, kinahitaji money.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kimejificha ni kwamba utajifunza siri za fedha. Fedha inapatikana vipi, inawekezwa wapi, na nifanyeje ili nipate nyingi nikitoka hapa, namna hiyo.
Mm. Yeah. Okay. Sawa sawa. Na sasa yamkini umezungumzia namna ambayo tunaweza tukaipata fedha huko, tukaitumia fedha.
Naam, naam.
Wewe kwa upande wako baada ya kuwa umeingia huku na kuendelea kupata uzoefu, na ni mwaka wangapi sasa?
Ndio.
Maana tumeingia tu kwenye fedha moja kwa moja.
Okay, mimi ni senior, nipo last year. Lakini sio senior kabisa. This is a university. We have people ambao wanafanya daktari wa falsafa.
No. Okay.
Mimi ni senior kwenye shahada ya awali. Nipo mwaka wa tatu, ndugu mtazamaji.
Okay. Mm.
Na Karibia kumaliza na siku takriban 30. Ndio maana nipo hapa kukuambia maneno ya dhahabu. Sikiliza, tupo na Fakati.
Okay. Na ukifika chuo wanakwambia karibu chuo, sio?
Naam.
Na ni namna gani ambapo uliweza kutumia kuweza kuchagua marafiki ambao yamkini labda mpaka leo wamekuwa ni watu ambao mnakuwa mna share the same vision, au yamkini wengine uliwaacha mwaka wa pili na mwaka wa tatu mtengeneza marafiki wengine? Tufahamu pia hapo.
Namna niliyotumia kupata marafiki ni kwenda kwenye platforms ambazo zina wale ambao mimi nawataka. Nikimaanisha kwamba nilikuwa nipo karibu na viongozi ambao niliwakuta. Kuna bwana mmoja nilimkuta hapa, alikuwa anaitwa Ibrahimu Mtoto, kwa mwenyekiti katika shule yetu ya biashara, lakini pia nikawa nakwenda masjid kama unavyoona, nikakutana na watu ambao ni like minded, lakini nikawa naenda kwenye bana, mimi ni debater mzuri, unamtizama mwana midahalo, mimi I can debate very well. Kwa hiyo nilikwenda kwenye debate society, UDSM debate society, nilikutana na like minded. Kwa hiyo ambacho naweza nikakushauri ambaye unakuja chuo, kuchagua marafiki ni kazi ngumu sana. Huwezi ukamjua mtu. Mimi ukiniona hapa, unajuaje kama mimi navuta ngada bwana? Unajuaje? Sisemi ngada ni kitu kibaya, lakini utanijua mimi ni wa aina fulani utakaponikuta pale ambapo mambo ya aina fulani yanafanyika. Na kusihi ukifika chuo tafuta platform ya kile ambacho unataka. Unataka kuwa mcheza mpira, nenda viwanjani, utakuta watu wanacheza. Usikae tu mwenyewe akawa anakuambia mtu anakushikia akili, twende huku, twende huku, anaweza akakupoteza. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye platform ambacho ninakitaka na mpaka sasa hivi na marafiki ambao ninao. Kwa hiyo mimi nina marafiki msikitini, nina marafiki debate society, nina marafiki kwenye uongozi, na marafiki kwenye taaluma, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu ni kiongozi mzuri, nachapa shule vibaya mno, naabudu, kwa hiyo nafanya vyote, na marafiki kote huko. Ukizunguka unasema big man, big man. Basi kwa hiyo inawezekana. Karibu sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay. Safi sana. Hii imekaa vizuri na yamkini akili yake imeanza kupata majibu kwa kile ambacho anajiuliza.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Na ni vitu gani ambavyo umevifanya mpaka sasa kwenye faculty ya mambo ya finance, kama project na ujuzi ambao yamkini labda umeufanyia kazi au unaufanyia kazi kwa sasa?
Vitu ambavyo okay, financial sector ni pana.
Yeah.
Ukisikia finance mtu ni kweli ni fedha, lakini mtu anaelewa haraka haraka hela tu.
Okay.
Financial sector ina mambo ya bima, na mambo ya kibenki, mifuko ya hifadhi ya jamii.
Okay.
Kama umewahi kumsikia babu analalamika pension yangu, najua wewe una babu unamsikia analalamika kapewa pension. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo fedha imevigusa. Sasa mimi nimejifunza katika nyanja zote hizo. Naelewa mambo mengi kuhusu bima, naelewa mambo mengi kuhusu uwekezaji, naelewa mambo mengi kuhusu masoko ya hisa, naelewa kuhusu mifuko ya hifadhi ya jamii na madhara yake na umuhimu wake katika uchumi.
Yeah. Sawa sawa. Na tukizungumzia kwenye masuala haya ya fedha, bima na vitu vingine, tuje sasa kwenye suala zima la fursa ambazo zimejificha katika faculty.
Okay.
Yamkini kuna mwanafunzi anatamani kusomea, au kwa sababu wewe tayari tunasema ni senior, unakaribia kumaliza na 30 sasa. Kila ukiliangalia jicho la labda la ajira au kujiajiri, nini ambacho kimejificha kwenye hii faculty na unapokuwa unatoka kurudi nje sasa kwa ajili ya kuihudumia jamii ambayo imekuamini na kukuleta darasani?
Okay. Fursa ambazo zipo katika fedha, wataalamu wanasema huwezi kuwa lile ambalo hujaliona.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unasoma hii faculty unapata kuona kile ambacho utatamani kuwa na ambacho lazima utamani, kama kaka alivyosema ni kilainishi ni nini.
Sahi.
Kwa hiyo fursa ambazo zipo kule unapata kujua nitafanya nini endapo sitaajiriwa. Nataka nizungumzie zaidi hapo kwa sababu ndo sera ya nchi imejikita huko, entrepreneurship, kujiajiri mwenyewe.
Yeah.
Nitazungumzia kwenye namna ya kupata mtaji kwa sababu kila mtu ana wazo, yamkini wewe unataka kuuza mihogo, chochote chochote.
Yeah.
Sasa jinsi ya upatikanaji wa mitaji kwa mtu ambaye hana kabisa namna ya kufanya, hatuwezi tukamzungumzia kuhusu benki na mikopo.
Yeah.
Hiyo ataniambia mimi sina nyumba, sina nini tunaita bond au nini collateral. Bond nimesema ni Kiswahili.
Yeah.
Bond kwa fedha ni neno pana. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha biashara, vyanzo vya fedha ni viwili.
Okay. Okay.
Kuna debt financing na kuna stock financing. Yaani unakwenda kukuuza hisa. Sasa nataka nizungumzie zaidi kwenye hisa. Kwenye benki, benki itakukataa moja kwa moja kama una fedha. Kwa hiyo fursa iliyopo, nataka nikujuze kwamba kama una wazo linaeleweka vizuri na umelipangilia vizuri kabisa, linaonekana litakuwa lina faida mbeleni, kuna makampuni yapo wanaitwa angel investors.
Okay.
Angel investors anakuamini wewe wazo lako, anaamini wazo lako lilivyo, analisikiliza, anaona future, anaweka fedha Baadaye akiamini biashara yako ikikua atakuwa mmiliki.
Okay.
Inaitwa angel investment.
Okay.
Kwa hiyo unapeleka mawazo yako. Hiyo ndo fursa kubwa ambayo naweza nikakupa. Mambo yapo mengi, lakini haraka haraka tunahitaji kujikwamua, financial freedom na vitu kama hivyo. Faculty ya finance inakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kuanzisha biashara yako, kwa sababu ukitaka kuanzisha biashara unahitaji kuwa na vitu kadhaa. Unahitaji kuwa na idea, unahitaji kuwa na motivation, unahitaji kuwa na capabilities, uwezo wa kufanya vile ambavyo unavitaka. Lakini la mwisho ambalo ndo gumu limekuwa likisumbua watu, hata wewe unayenisikiliza umekuwa ukiandika hii point tangu upo darasa form 1, lack of capital. Sasa nakwenda kukufungulia fumbo la namna hii. Kuna kitu kinaitwa angel investment. Kuna watu wapo wana fedha nyingi sana, yeye anataka wazo lako tu, umwelezee wazo lako limekaa vipi, je, linamnufaisha yeye mbeleni? Anaamini wazo lako, anakuwekea fedha katika wazo lako, litakapokuwa baadaye anakuwa ni mmoja wa wamiliki, anakuwa anapata mgao katika faida yako. Ukitaka kwenda benki, benki haitakusikiliza. Benki inataka wewe uwe na collateral. Nikisema collateral ni kwa Kiswahili tunasema bondi. Wewe umewahi kumwazima mtu fedha, anakuambia weka bondi simu yako. Sasa benki haitakupa. Benki inataka vitu vinne. Benki inataka uwe na capability, benki inataka wewe una collateral. Vitu si nyingine sitazungumzia, tunaita 4 C's. Sitaki kuwa mtaalamu zaidi kwa sababu namshauri kila ambaye anatizama hii video. Kwa hiyo kuja na wazo lako lililo vyema kabisa kwenye jambo la mtaji, tafuta watu wanaitwa angel investors. Unaweza ukawatafuta faculty wakakushauri zaidi, unaweza mkakaa chini ukaongea wakakushauri zaidi, kwani hawa ni watu ambao wapo kulisave taifa. Kwa hiyo watafute katika comment section, comment kaka yangu hapa atakudirect zaidi.
Okay. Imekaa vizuri sana na ni ndani ya faculty katika Student Connect.
Naam.
Tukizungumzia suala zima la Watanzania kuishi chini ya, wanasema kuishi chini ya dola moja.
Naam. Dola moja.
Yamkini kuna watu hawaelewi nini maana yake kuishi chini ya dola moja, kwamba mtu kuishi chini ya dola moja kwamba ndo mtu ambaye yupo kwenye hali ngumu ya kimaisha. Kama mtu wa fedha, hebu tupe tafsiri hapa, yamkini tunachanganya mambo.
Naweza nikaelezea tukisema chini ya dola moja, kwa sasa hivi tunavyozungumza, ukitaka kununua dola moja ukiwa na shilingi zako za Kitanzania, unakwenda pale Bureau de Change au sehemu ya kubadilishia fedha na shilingi 2600. Kwa hiyo Watanzania wengi maisha yao mpaka siku inaisha anajikimu na chini ya shilingi 2600. Kwa hiyo ataanza kujikimu na 2500, 2400, 2000, na wengi sisi tunaelewa. Mnanunua unga wa shilingi 1000, mnakwenda mnanunua dagaa za 500 na nyanya, mnakata ndimu nyingi, mnakunywa maji, mnashiba. Lakini ndio maisha, usikate tamaa. Kumbuka tumekupa ushauri katika swali lililopita. Kuja na wazo lililonyooka, faculty wapo hapa kukusaidia wewe. Jitoe katika chini ya dola moja. Umaskini si fahari. Pambana, miliki maisha yako.
Imekaa vizuri sana. Na tukizungumzia kwenye changamoto ambazo umekutana nazo kwenye hustling na hichi ambacho unakisoma, kuna changamoto gani ambazo hakuna kitu ambacho hakina ubaya
Naam. Katika kupambana kutafuta fedha au kusoma hichi.
kwenye masuala ya kusoma kwenye faculty ambayo unaisoma?
Okay. Nadhani tunaweza tukakubaliana kwamba hatusomi vitu vya sasa, huwa tunasoma historia, kwa sababu kila ambacho unakisoma kilifanyiwa tafiti na mtu fulani kwa sababu ya shida fulani.
Okay.
Na wewe ambaye unanitizama nadhani unaelewa hayafanyiki mambo bila research. Kwa hiyo tunachokisoma sasa hivi kilifanyiwa research miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ku keep up with the pace ya soko linavyokwenda. Ndio changamoto ambayo mimi nakutana nayo katika usomaji. Kwa hiyo natakiwa niwe sharp kuangalia soko linaendaje, industry ya finance. Nikisema industry simaanishi kiwanda, kijana wangu wa form 6. Industry ni mkusanyiko wa makampuni au taasisi ambazo zinafanya kitu kimoja. Kama kuna benki ya CRDB, ile inakuwa ni industry ya benki. Kwa hiyo nikisema industry ya benki ya finance inabadilika mara kwa mara. Sasa hivi tunavyozungumza tuna artificial intelligence inasaidia watu kufanya mahesabu na kumshauri awekeze wapi fedha yake. Tuna climate financing. Umekuwa ukiona serikali inapambana kwenye green bonds na nini, infrastructure, vitu kama hivyo. Sasa hivyo vitu ni vipya. Kwa hiyo changamoto ni kwamba sio kosa la taasisi ambayo mimi naisoma ambayo nilitaja awali. Kosa ni soko linabadilika, industry ina change mara kwa mara. Kwa hiyo changamoto ni mimi ku keep up na keep up wakati natakiwa tena kufaulu darasani.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, lakini faculty ya fedha ni nzuri, karibu sana kuisoma, itakufungulia dunia.
Na yamkini kuulize tu swali la kichokozi kidogo. Wewe unafikiri chuo kina mchango gani au kina namna gani kinaweza kikamkwamisha huyo mwanafunzi katika maeneo haya mawili, kwenye mchango na kumkwamisha mwanafunzi kwenye faculty ambayo anaisomea?
Nikianza na mchango, chuo chochote ikiwemo hichi ambacho ninakisoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ina kazi tatu. Chuo kinafundisha, kinafanya tafiti, kinafanya ushauri. Sasa katika kazi zake hizi, chuo kimekuwa na mahusiano na kampuni ambazo zipo katika industry ya finance. Kwa hiyo mchango wao mkubwa ni kutufundisha kwanza, kutokana na tafiti ambazo zimekuwa zikiandikwa na madaktari wa hapa. Tuna dokta anaitwa Tobias Swai, amekuwa ni mtaalam, amekuwa vocal sana, amekuwa akizungumzia sana masuala ya fedha na ni mtu ambaye anafanya tafiti nyingi. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na sharpness yake. Na kitu kingine, kutokana na ukubwa wa chuo chetu, tunapata kupata ujuzi moja kwa moja, tunakwenda katika yale makampuni, tunakaribishwa kwa furaha kutokana na ukubwa wa chuo chetu, na pia huwa wanakuja hapa kutufundisha zaidi nini kinaendelea. Kwa hiyo mchango mkubwa ni kwamba chuo kimekuwa platform kuleta watu ambao wapo katika soko kabisa la hicho ambacho tunakisomea, kwa tunapata exposure, hands on experience wenyewe wanaita. Sasa tukija kwenye mkwamo, chuo kinakukwamishaje? Naweza nikarudi hapo. Kumekuwa kuna uvivu wa watu kufanya tafiti na hilo limekuwa likisemwa. Kwa hiyo hili sidhani kama ni swali la kichokozi, na imekuwa vyema sisi kama wanafunzi tumelisemea hapa kwamba tunawaomba wakufunzi wetu wachangamkie tafiti kama nilivyosema hapa, soko linabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo tunawaombeni muendelee kuji update tena na tena na tena, ili tusipate changamoto ya kupata material nje na hapa ambapo tunapathamini, kwani hapa ni home of intellectuals. Karibu UDSM
Okay. Na yamkini kuna Mtanzania hapo, umwambie jambo la msingi ambalo litamfanya aendelee kutamani, unajua, kujifunza fedha.
kujifunza fedha.
Neno lako la mwisho wakati tunawaaga Watanzania.
Neno kubwa ni kwamba hauwezi ukawa usichokijua. Kwa hiyo mimi ninakusihi uje ujifunze fedha ikoje. Tukisema fedha, nadhani nimeeleza zaidi, sio karatasi tu ile ambalo unaliona. Fedha na mifumo yake, inapatikana vipi, nini ufanye, uende wapi, uende kwa nani, ufanye nini kuitunza. Kwa hiyo ninakusihi uje ujifunze kuhusu fedha ili wewe uweze kumiliki maisha yako. Kama hutaki kuyamiliki kwa kujiajiri, basi ukawe mwajiriwa bora ambaye unamnufaisha mwajiri wako, unafanya mambo kwa weledi. Hii sio taaluma, si dharau taaluma nyingine, sitaisema, lakini kuna taaluma ambazo unaweza tukawa mtaalamu usipokuja kukaa, lakini inatakiwa uje ujifunze, uende ukaone watu wanavyofanya. Inawezekana nje ya chuo, lakini utatumia nguvu nyingi sana. Karibu UDSM uje ujifunze. Yaani hapa kuna manguli wa fedha, tuna wataalamu wengi, madaktari wetu wanamiliki makampuni ya fedha, watu wana makampuni ya microfinance, sitozitaja, lakini jua wanazo, ni kwa sababu wanajifunza. Kwa hiyo karibu ujifunze fedha kwa sababu ya ubora wa maisha yako ya mbeleni.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Student Connect, tuko ndani ya Fakati ambapo tunajaribu kuzungumzia suala zima la kuifahamu fakati ya mambo ya fedha, na huyu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amekupa utondozi tu kwa sehemu kwa wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujifunza masuala ya fedha. Nadhani umeanza kupata majibu kwa wewe ambao unajiuliza nikasomee nini chuo. Karibu na ujifunze pamoja nasi ndani ya Student Connect. Tukutane next time. Bye bye.